KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Bwana mdau KASACO Media, kama nilivyokuambia bado tupo uwanjani hapa, tuna sakasaka wale mashabiki sugu ambao bado wamebaki wanachangamsha uwanja. Unajua tena watu ambao wamefunga siku zote waga wanabaki kwanza uwanjani nini, bado wanasherekea sherekea. Hivyo yani habari.
Nzuri kaka.
Poa.
Kama kawaida.
Hey, aise ni hatari. Naona mnapeana peana signal signal. Wewe wa Bilombe wa Bilombe, naona Bilombe ndo mmebaki hapa.
Ya, sema tunajuana. Ya, tunajuana.
Mnajuana au sio?
Kama kawa.
Naona mchezo mmewini, mmevuka hii hatua, imekuwaje na wewe?
Na tuseme tuko poa. Alafu tumejipanga.
Mmejipanga.
Ya.
Jamani, hamna ba.
Hatuna kweli. Yaani sisi ni hatari.
Hamna mbamba.
I say.
Aise jamani, unaweza kutuambia hivi mlikuwa mmepangaje nyewe kama mashabiki?
Yeah.
Unajua mashabiki na wenyewe wanakuwa na mambo yao huku pembeni wanayafanya. Utakuta wamejazana kule kwenye golini kule, wamekaa kule, sijui kuna vitu wanafanya. So nyie kama mashabiki mlikuwa mmejipangaje yani kwenye ligi hapa? Kwanza mmewini.
Ya, tumewin. Na tukasema kwamba watu kama watu na sisi kama mashabiki. Ya, kwanza lazima tuwe na performance nzuri sana. Ya.
Na vipi kwanza inakuwaje? You know, kuna wale wanasema kutangulia sio kufika, na nimeona kweli kimchezo walikuwa wamewatangulia na sio nyie kutangulia. Hiyo inakaaje kwanza? Yaani unaweza kutuambiaje, ndio mlikuwa mmepanga au ndio hivyo mchezo ulienda hivyo?
Ndio kisi mchezo ulivyoenda. Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba sisi hatuna mbambamba.
Hamna baba.
Aya, walianza wao, tukafika sisi na tukamaliza.
Mkamaliza game. Lakini bado mchezo unaendelea. Bado mchezo unaendelea. Kuna ambao wapo huko wanawasubiri, mbele wapo wanawasubiri. So unaona kweli mtavuka Hiyo kombe, sijui niseme kombe mnaenda kuichukua au ndio hivyo tu mtaishia njiani hivyo yani?
Sasa kombe yetu. Kombe yetu.
Kwa kujipangaje huko, mmejipangaje au mmejiandaaje nyinyi kama mashabiki?
Sisi tuko poa. Sisi tuko poa. Kwanza kwa ambao tunataka tucheze nao. I say midomo yao ikome.
Ikome.
Kabisa ikome.
Ikome kwa jina la nani?
Kwa jina la Baba na la Bilombe pia.
Aise, mjiandae sana, mjipange sana wale ambao unakwenda kukutana na Bilombe hawamu nyingine inayofuata. Kwa sababu wamewini leo. Wanakwambia mkome kwa jina la Bilombe, au sio?
Yeah,
Okay, ni vizuri sana. Vipi kwa mchezo huu hapa ambao ulikuwa unaendelea? Ni mchezaji gani ambao unawakubali sana? Mchezaji gani ambao unamkubali sana akiwepo hapa ndani hapa hamna kinachoharibika? Yaani unajua hapa amani kabisa. Yaani hata wakiwaanza nyie au wakiwatangulia, mnajua kabisa hapa tunagomboa na tena tunawapiga kama magoli kadhaa hivi.
Hey, cha kwanza Rika. Ya, Rika ko pale, Vina ko pale, tukija nyuma Sadi, tukija nyuma tena yupo pale unani.
Wengine hadi wanapotea.
Sema tumeshangilia sana.
Kushangilia kiasi kwamba hadi wachezaji wengine wanakuwa yani wanaruka.
Hadi jasho yenyewe kwanza unaiona. Inatiririka kama maji.
Jamani. Nasikia kuna watu walibetibeti huko kwamba sijui yo Bilombe ikifunga nakupa kiasi kadhaa, ikifungwa nini. Wewe hujaingia kwenye hizo beti?
Hapana, kwa sababu nafahamu kama nikibeti nitakula. Kwa ya kuliko kuwadhulumu mara 10 nikafanyaje? Ama.
Ukaona tu ngoja niwaachie. Ndio ile anasema wale watu wenyewe ni watoto wadogo, subirini tu mlale, msubiri matokeo.
Mdomo koma. Ya, sisi tuko poa.
Vizuri sana. Kwa hiyo umetuambia kwa ushindi ni wa kwenu kabisa, kombe hili ni la kwenu.
Hiyo ni lazima, sio ombi.
Jamani, kwa hiyo una neno gani la kuambia wale ambao mnakwenda kukutana nao hawamu inayofuata?
He bwana, tunakwambia hivi, okay, mjiandae. Mjiandae, mjiandae, mjiandae. Alafu mkija uwanjani mfanye mdomo koma. Kwa jina la Bilombe, amena.
Ase mdau wa KASACO Media anakuambia hivi, wale ambao mmejiandaa kukutana na Bilombe, mseme mdomo koma kwa jina la Bilombe, anakuambia hivyo aise. Ndio kama hivyo, shamra shamra nyingi sana kwa mashabiki wa Bilombe, wanashangilia, wanashamra shamra, wakupanda boda wanapanda, yani ni shamra shamra nyingi sana kwa Bilombe, lakini wanakuambia hivi bado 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 bado, cause final yupo mbeleni hapo tu, na kuna watu ambao wapo mbele wanawasubiri Bilombe.
Amina.
So neno moja kwa mashabiki ambao wanakutizama pia na baadhi ya watu, unajua ni wengi ambao wanakutizama sasa hivi nchi mbalimbali huko, so waweze kuambia neno moja basi waweze kujiandaa kwa mchezo unaokuja.
Yeah. Kwanza kwa wale mashabiki wa Bilombe kama mimi, ya wasiwe na parika yoyote ile na wasitetemeke. Tukiingia uwanjani wao ni furaha, tuko na mbele. Pikipiki ambazo zinatembea hapa ni Bilombe hii. Ya ndugu yangu tuna hela.
Mna hela, yani sio kucheza tu, hadi hela mnazo.
Tuna hela Bilombe. Hatuna mbambamba.
Jamani, hamna baya.
Yo! Se.
Kwa hapa hivi mnaenda kula nini? Maana naona soda soda pia zinapita hapa.
Tuseme hii ni siri yetu. Labda ungekuwa mshabiki wa Bilombe ndio ningekuibia kasiri kidogo.
Jamani, usingetuibia tusikie hiyo siri.
Hapana. Yani ni mdomo koma tu.
Mdomo koma.
Kama kawa.
Asiye mdomo KASACO TV, bila kusahau hapa ni KASACO Media, mimi naitwa Black Beauty. Kama hivyo umeenjoy sana na shabiki wa Bilombe. Ni happy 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 happy. Mimi nimemaliza kama hivyo, yani chukua hiyo.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.